Muhtasari tu. La kwanza ni kukua kwa pato la taifa kwa wastani wa asilimia 6.8. Huu ni ukuaji mzuri wa pato la taifa, ni ukuaji mzuri katika uchumi wowote ule. Pili, tumeongeza pato la mwananchi kutoka shilingi milioni 1,666,000 mwaka 2015 hadi milioni 2,549,000 mwaka 2019. Tatu, uchumi wetu umekuwa kutoka shilingi trilioni 2.4 mwaka 2015 hadi shilingi trilioni 3.1 mwaka wa 2019. Nne, tumedhibiti kasi ya mfumuko wa bei kutoka asilimia 5.7 mwaka 2015 hadi kutoka mwaka 2015 hadi asilimia 2.7 mwaka wa 2019. Tano, usambazaji wa huduma ya umeme umeongezeka kutoka asilimia 70 mwaka 2015 hadi asilimia 90 mwaka wa 2020. Sita, serikali imeendelea kutoa elimu bure hadi ngazi ya sekondari ikiwa ni utekelezaji wa sera ya elimu bure ya mapinduzi yetu ya mwaka 64. Saba, tumeongeza idadi ya wananchi wanaopata maji safi na salama vijijini kutoka asilimia 60 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 72 mwaka wa 2020. Kwa upande wa mijini, idadi ya wananchi wanaopata maji safi na salama imeongezeka kutoka asilimia 80 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 87 mwaka wa 2020. Nane, serikali imeendelea kutoa huduma ya matibabu bure na imeongeza bajeti ya ununuzi wa dawa muhimu kutoka shilingi milioni 500 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 12.7 mwaka wa 2020, ambayo hii ni asilimia 97 ya mahitaji. Tisa, tumeongeza idadi ya watalii wanaokuja Zanzibar kutoka watalii 133,000 mwaka 2010 hadi kufikia watalii 538,000 mwaka wa 2019. 10, kwenye upande wa miundombinu, serikali imeendelea na ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Serikali imejenga jumla ya kilomita za barabara 129 kwa kiwango cha lami pamoja na kuweka taa za barabarani Unguja na Pemba. Aidha, serikali imenunua meli mbili mpya. Kwa muhtasari, nimeona niyataje maeneo hayo 10 ya utekelezaji wa ilani ya mwaka 2015.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.